Ambapo mimi ninatoka Kasipul, sisi ni majirani. Sisi vijana ambao tunatoka Homa Bay tuna condemn sana mauaji hayo, na tunataka kuambia serikali wachukue hatua kwa wale ambao walihusika. Nataka kuambia President William Ruto ya kwamba hawa watu wako ndio wanakuharibia, kwa sababu DIG of Police Bwana Eliud Lagat tunaambiwa ya kwamba yeye ndiye alikuwa complainant na yeye ndio amehusika sana na mauaji ya huyu kijana, kwa sababu tunaona ya kwamba yeye pale mahali IG of Police alikuwa anatoa ripoti, yeye alikuwa pale. Kwa sababu sisi tunasema hivi, huyo DIG hata yeye a step aside ili investigation ianze kufanywa haraka haraka sana. Na ninawahimiza wabunge kutoka Rift Valley waongee na wale ambao wako pale mbele katika ngazi za juu kama DIG of Police. Bwana Oscar Sudi, wewe najua wewe ni mkarabati. Hii mambo itaharibika ikiendelea hivi, kwa sababu sisi hatuwezi ruhusu vijana wetu wakiuawa kiolela olela hivyo. Mtu kama amekosa, amefanya makosa, anastahili kushikwa na kupelekwa in the nearest police station. There is no need of transferring an individual who has committed a crime, and it is not just a crime that he committed, he was still not proven guilty. There is need kupeleka huyo mtu in the nearest police station so that further action can be taken. There was no need of transferring Albert Ojwang all the way from Homa Bay up to Central Police Station. For that reason, I want to say and I want to call upon all Kenyans to stand united and to stand strong and to condemn such kind of killings, and never again in our country should such things happen again. La sivyo, mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Bwana Oscar Sudi, Majority Leader Senate pale Bwana Aaron Cheruiyot, mimi nataka kukuambia hivi. Sisi kama vijana kutoka Homa Bay na wengine wetu tulikuwa tunaunga mkono serikali. Kama hii serikali itaenda kutuua hivi, sisi tutabadili msimamo yetu. Tuta think otherwise ili tuone tutaendelea namna gani kama hii mauaji itaendelea kufanyika hivi. Kwa hivyo mimi naambia viongozi ambao kutoka eneo bunge la Rift Valley wote na viongozi wote wa Rift Valley waongee na vijana wao, kwa sababu ninajua wengi ambao ni mapolisi, hata wale ambao walienda kushika Albert, wengi wao walikuwa Wakalenjin. Sasa mimi nataka kusema hivi, nyinyi ni majirani wetu, na kama nyinyi ni majirani wetu, tunafaa tuishi na nyinyi na amani. Wale ambao wengine wanajiita macousins, sisi tunawaita majirani. Huwezi kuwa wewe ni jirani yangu, lakini ikipatikana makosa kidogo unanishika unaniua. Mimi nataka kuambia wabunge watengeneze hiyo uhusiano idumu na iendelee hivyo hivyo, la sivyo sisi vijana tutabadili msimamo yetu. Asanteni sana.